Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 7. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi.
Halo, nataka kuongea leo kuhusu kitu naitwa dhambi. Mwambie mwenzako dhambi. Dhambi. Kwa nguvu mwambie dhambi. Okay? Wapendwa, ninaposema dhambi, dhambi ni kama mnyama ambapo dhambi inaweza ikakula maisha yako ikamaliza. Yaweza ikakula pesa yako ikamaliza dhambi. Yaweza ikala familia yako, ndoa yako ikamalizika kwa kitu inaitwa dhambi. Amen. Dhambi unapoipa nafasi na inapoingia inaweza ikakutesa sana katika maisha yako. Dhambi. Amen. Ikiwa umeokoka, epukana na kitu kinachoitwa dhambi. Halo, tuanze hapa.
Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi.
Basi imekuwa na upungufu sana kwenu kwa kuwa mwashtakiana nyinyi kwa nyinyi, mwashtakiana nyinyi kwa nyinyi, mwalaumiana nyinyi kwa nyinyi. Kinachowafanya hivyo, hampatani, mwalaumiana, mwashtakiana, dhambi imeingia. Amen kidogo hiyo. Kama mwalaumiana, kuna mtu mmoja hapo hayuko sawa. Kama mwashtakiana, kuna mmoja hayuko sawa. Twende.
Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu?
Ni afadhali sana tunyang'anywe mali zetu, lakini sisi tusiwanyang'anye watu mali zao. Afadhali sisi tunyang'anywe mali yetu, lakini sisi tusiwanyang'anye watu mali zao. Twapatana? Kwa hivyo, ikiwa nimedhulumiwa, nami nisimdhulumu mtu, kwa sababu nimeokoka. Kunyang'anya mtu mali yake ni dhambi. Kudhulumu mtu ni dhambi. Kudanganya mtu ni dhambi. Kufarakana, kupigana kwa nyumba ni dhambi. Twende.
Bali kinyume cha hayo, ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kuwanyang'anya mali zao.
Nyinyi wenyewe mwasema mmeokoka, lakini mwawadhulumu watu na hata kuwapokonya mali yao. Ikiwa nimeokoka na ninampenda Yesu, nimesema nimeacha dhambi, niiache kweli, niiache kweli, niokoke kweli, nimfuate Yesu kweli, nisikubali mtu aliye kwa jina langu nimemdhulumu. Halo? Lakini leo waokovu wako ndani ya kanisa bwana, anaishi nyumba ya mtu, akiona miezi 5 ameshindwa kulipa, anangoja, anaita tukutuku, mwenyewe hayuko, anapakia vitu kwa tukutuku, anatoka pole pole, ati Yesu ni Bwana. Anakwenda na anahama Mishomoroni, anaenda kuishi Kisauni.
Hiyo si dhuluma hiyo? Hiyo si dhuluma hiyo? Uliweka usingizi kwa nyumba ya mtu, ukalala kwa nyumba ya mtu, hiyo ni dhambi. Oh. Kile kizuri zaidi mungelikaa ukamwambia vile kuko kitakachotendeka na kitendeke. Leo waokovu tunaowahubiria wamejaa dhambi. Oh, wale wanaohubiri wamejaa dhambi. Ukienda ulimwenguni hujui Mungu yuko hapa ama yuko kule. Watu wa Mungu tubadilike. Leo mioyo imefichwa hapa. Mungu ndo anajua moyo. Ingelikuwa inafunguliwa uone moyo wa mtu, yale yaliyo ndani. My brother, my sister, unaweza lia ukasema ni yule namjua ama ni mtu mwingine. Watu wa Mungu sikizeni. Leo watu hawaogopi dhambi, wanaongea freely. Lolote linalokuja mdomoni analiachilia, matendo anayofikiria kutenda anatenda. Watu hawaogopi Mungu tena, wamezoea wokovu, wamezoea wokovu, wamezoea kutaja jina la Bwana. Hapa wanataja jina, lakini maisha yao hawana tofauti na mtaifa, hawana tofauti na mtaifa. Hata hawezi jua hili analolifanya haliambatani na mkono wa Mungu, na anakaa ndani ya kanisa. Wapendwa, nataka mnisikie. Hawezi hata siku moja ukanidanganya mimi, kwa sababu hata ukinidanganya kuna mahali mimi nakupeleka. Hii madhabahu huwezi ukaidanganya, jirani yako huwezi ukamdanganya. Unadanganya Mungu ambaye hadanganyi. Huyo macho yake ni makali, makali sana, yanaona yote yanayotembea sirini, yote yanayofanyika sirini. Yale unayaongea mama anayaona, yale unayatenda mzee anayaona, dhuluma imejaa anaona, yale unayafanya anayaona. Geuza mkondo. Halo? Dhuluma imejaa kila pembe na kila kona, na tunasema Yesu ni Bwana. Wapendwa, turekebishe tabia, tumpishe huyu Mungu atembee hapa na miguu hivi, akiponya kila aina ya maradhi na magonjwa, kwa sisi kuacha uovu. Msomi.
Naam, hata za ndugu zenu. Bali kinyume cha hayo ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kuwanyang'anya mali zao, naam, hata za ndugu zenu.
Hata ndugu zenu hapa mwawadhulumu, mwawadhulumu. Leo tabia inayoishi na wokovu si tabia ya kuishi na wokovu. Wapendwa, naombeni hivi munisikize. Baada ya leo kuna kesho. Baada ya maisha haya kuna kuondoka duniani. Hakuna mtu ambaye aliyo hapa hatafunga macho na kufa. Dhulumu, lakini utakufa. Ongea uongo, tesa mke wako, utakufa. Tesa mume wako, utakufa. Amen. Roga, utakufa. Kifo ndio mlango wa kila mwanadamu duniani ataupitia, na ukifa hakuna mtu atakuombea uinuke, bali matendo yako yatakufuata nyuma. Matendo yako yatakufuata nyuma. Lile unalifanya litakufuata nyuma. Ulikuwa ni mwongo, itakufuata nyuma. Ulikuwa ni mdhulumiaji, itakufuata nyuma. Ulikuwa ni mjanja, itakufuata nyuma. Okay? Dunia hii masaa inafika, tutaiondoka. Dhambi Imetawala duniani. Dhambi ndiyo iliyeshika ulimwengu namna hii. Kila mahali mtu akipita anatoa harufu ni dhambi. Soma.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Wapendwa, tuelewe, wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Wadhalimu hawataurithi ufalme. Twende.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu.
Washerati. Kama kuna roho imetawala dunia leo ni usherati. Tamaa, mili na waka tamaa. Kwa walioa, kwa walioolewa, kwa vijana, kwa yoyote yule, tamaa inawaka mbaya. Okay? Yeah, usherati imejaa kila mahali. Hatuangalikiki machoni pa Mungu. Hatutazamiki machoni pa Mungu. Amen. Tunapoita Mungu wa miujiza, naomba tuwe watakatifu. Amen, imeisha. Bwana nipe neema, unijaze nguvu. Amen. Dunia imebadilika na usherati ndio kitu kubwa zaidi. Chungana naye. Lakini wacha niseme namna hii. Amen. Usherati raha yake ni kidogo sana. Kidogo sana. Ulimwengu umejaa starehe nyingi. Na ndio pasa unapata leo huyu ameokoka lakini anaishi na mume wa mwenzake. Huyu ameokoka na anaishi na mke wa mwenzake. Hata anamlipia nyumba mke wa mwenzake. Anamlipia nyumba, amejitolea. Watu wa Mungu, naomba tuelewe namna hii. Baada ya hapa kuna kuondoka duniani. Yoyote anayefanya usherati, hata uvae kiwango gani, mbingu hauna. Twende.
Hawataurithi ufalme wa Mungu. Wala waabudio sanamu,
Wala waabuduo wa sanamu, waendao kwa waganga, alo, waendao kwa mitishamba. Uganga si Mungu. Waabuduo sanamu, walioweka mairizi katika manyumba yao, walioweka vitu kwa nyumba, hiyo ni dhambi tena kubwa zaidi. Wote waabuduo sanamu hawana mbingu wanaingia. Msomi, tuendelee please time.
wala wazinzi, wala wafiraji,
Wala wazinzi, wazinzi, wazinzi. Amen. Wala
wafiraji,
wafiraji. Na wafiraji si watu wa aina gani hao? Eh? Eh? Hii si opposite sex, eh? Eh? Ni kama hii si opposite sex, eh? Ni kama mwanamke. Tuheshimu Mungu. Amen. Wewe hujalala na mwanamke anaweza kugusagusa kama mwanaume na ni mwanamke, na anakugusagusa kama, na haya mambo yamefichika fichika, yamefichika huko ndani. Kisha unapata kiangalia ni mwanamke na mwanamke, kwa sababu hilo ndio tumeliamini zaidi. Kuna roho ya ufiraji, waangalie wanalalaje, wanaendeleaje. Na hizi roho zinaanzia shule, zinaanza shule. Watoto wakiwa primary wanatembea na hizi roho na wanakanyaga nazo mpaka wanapanda nazo. Anakuwa na roho ya ufiraji, hawezi tamani mwanaume. Kila akikaa anataka mwanamke mwenzake, kila akikaa anataka mwanamke mwenzake. Hapana, Kuiweka dhambi kila pembe, kila kona imeingia. Angalia watoto wako, dhambi imejaa kila mahali. Na hata kama ataolewa bado atakuwa anafanya roho ya ufiraji. Okay? Na ndio maana unapata hata waume nao, kuna wanaume wanafanya kitu inaitwa masturbation. Masturbation zinafanywa na watoto na wanaume. Masturbation ni dhambi. Napata mwanaume anaingia peke yake kwa bathroom, nimeenda kuoga, nimeenda kuoga. Akienda anachukua sabuni ama chochote kile, anasugua mwili wake peke yake mpaka anamaliza tamaa zake. Hiyo ni dhambi. Bwana nisaidie niongee. Hiyo ni dhambi. Ndio umeingia bathroom peke yako na unatoka peke yako, unasema haleluya, ninampenda Bwana Yesu. Macho ya Mungu ni makali, yanaona yale yote yanatendeka katika maisha ya watu. Hata leo kuna wanandoa, si wanawake si wanaume, wanamaliza tamaa zao wenyewe kwa wenyewe, akijifariji ya kwamba niko katika Kristo Yesu. Bali nasema namna hii, hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi, na ndio imetawala kila mahali. Tamaa mwanamke anamaliza peke yake, hata unapata ameolewa, mwanaume anamaliza peke yake, kijana anamaliza peke yake. Wapendwa, nieleweni, dunia hii ina muda mchache sana, muda mchache sana wa kuishi dunia, na kuna masaa ya kuondoka. Na ndio maana Mtume Paulo akasema, amen, heri mkiweza mkae kama mimi nilivyo. Ni Paulo anasema namna hiyo, heri mkiweza mkae kama mimi nilivyo, yaani msioe, msioe ama msiolewe. Heri, Mtume Paulo anasema, na hakuwa na bibi, aliishi maisha namna hiyo. Hapana kuruhusu mwili ukusumbue kiwango hicho. Mwite Mungu aweze kukusaidia katika mwili. Hata ukiachiwa leo ulale na wanawake wote utawaweza, ulale na wanaume wote utawaweza. Kindly let us respect God. Let us respect God. Wacha tuheshimu Mungu. Mungu aheshimiwe. Kama uko na mkeo, nyamaza na mkeo, nyamaza na mumeo. Kama bado hujapata, tulia, Mungu atakuleta kwa wakati wako. Na wale watu mnatongoza tongoza ndani ya kanisa, huu si uwanja wa kutongoza na si uwanja wa kutongozwa. Huu si uwanja wa kuangalia yule ni mzuri, huyu ni mbaya. Tuko hapa kwa ajili ya Yesu. Halo, tuko hapa kwa ajili ya Yesu. Sio unakaa ndani ya kanisa, baadaye unamwona yule dada, kesho unasema wacha nimfuate nisikie. Halo, lala na wanawake sana ndani ya kanisa, but I'm telling you, kila mwanamke ulilala naye, hukumu yake na damu yake Mungu ataitaka juu ya kichwa chako. Ufahari wa mwanaume si kulala na wanawake. Ufahari wa wanaume si kulala na wanawake. Hapana. Mwanaume imara ni yule anaishi na mkeo na kujenga familia yake na kufundisha familia yake kumjua Mungu. Hapana kuzunguka na wanawake wamejaa tele, wembamba, wanene, wapana, warefu, wote ukapewa huwezi wamaliza, lakini laana utapigwa naye. Dunia hii leo wanaume na wanawake wanaishi kama mbwa zinazopita katika barabara, ni kupandana pandana ovyo. Tiisha mwili wako.
Mwili wako wazi, tulia katika Bwana. Si wote ambao walieenda duniani waliolewa na walitunza maisha yao katika Kristo. Umesoma Biblia, Paulo alianguka na wanawake wangapi? Ha? Alianguka na wanawake wangapi Paulo? Hakuna hata mmoja alianguka naye. Yeye alikuwa na mwili wa mbao. Yeye alikuwa na mwili wa mbao. Alikuwa na uwezo wa kumwambia Mungu nisaidie katika maisha yangu. Leo tunakaa unasikia mtu anasema mwili, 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 mwili. Tiisha mwili katika Kristo. Aliyeumba mwili yuko hapa juu, si wewe. Soma hapa.
Wala Walawiti. Walawiti.
Walawiti ni watu gani? Walawiti. Tuache, mimi ndio nahubiri, si wewe. Walawiti ni watu gani? Eh? Walawiti. Yeah? Roho ya ulawiti ni roho gani? Hali sio kwa kawaida. Ni roho gani? Mlawiti. Mwanaume kwa mwanaume. Lakini na zaidi ya hapo, mwanaume kwa mwanaume wanalawitiana. Mume analala na mume mwenzake kama mwanamke. Njia iliyowekwa ya choo ya kumwaga kinyesi, ya kuleta amen, ya kuleta choo, leo ndio inatumiwa na mwanaume huyu kulala na mwanaume mwingine. Akimalizana huyu anageuka analala na mwanaume huyu, wanalawitiana. Na hata kuna wengine wanapita, roho ya lawiti imeingia mpaka wanashika, anamrepu mwanaume mwenzake. Akiona mwanamke anaja naye, anakimbizana na nani? Na mwanamume mwenzake alale naye. Hata wengi hapa, ukiolewa na huyo mwanaume ataachana na njia ya mtoto, apambane na njia ya choo. Na kama uko hapa, hiyo ni dhambi, wacha. Hiyo ni dhambi. Huwezi ishi mwanamke na mwanaume, alo, mnapitana katika njia ya choo. Bwana akuruhusu hiyo katika ndoa? No, hapana. Na leo roho ya ulawiti imeingia kila mahali. Wanaume wameingiwa na roho hiyo. Hata akiona mtoto wa kiume anang'ang'ana kwenda kumshika akapite naye. Amen. Akiona mtoto wa kiume leo, hata watoto wa kiume na wanaume wanarepiwa. Wanaume wanarepiwa. Ni roho ya ulawiti imeingia. Watoto wa kiume wanarepiwa, si wanawake peke yake. Hii ni dhambi imeingia duniani. Ni dhambi imeingia duniani.
Shida gani?
Kichwa na kisunzi.
Kichwa na kisunzi kinakusumbua. Sasa hivi unasikia nini?
Sasa iko sawa.
Kwa sababu hakuna, hautasumbuliwa na kisunzi tena na kichwa. Thank you. Thank you. Mbio mbio please. Naachilia moto, uachilia watoto, uachilia fire, fire, ah, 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 yeah, yeah, fire, yeah, moto, moto, watoto, achia, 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 watoto, ah, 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 moto, ya, ya, moto, watoto, watoto, ah, yeah, in Jesus name. Kwa jina la Yesu Kristo. Nimewafunguani watoto. Simameni watoto. Inukeni watoto.
Naitwa Zubeda.
Nimekufungua. In Jesus name. Wewe unaitwa nani? Nimekufungua. Out! Out! Toa kile umeweka kwa mtoto. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Toa. Hey! Hey! In the name of Jesus Christ. Thank you. Thank you. Kuja hapa. Baba, nimefunika mtoto na damu yako. Umlinde, umsaidie. Thank you. Nimekubariki. Thank you. Mlete hapa. Out! Haraka. Nitakupokonya hii kazi ya maji nipee mtu mwingine. Achana kazi mimi. Out! Out! In the name of Jesus Lord. Nimekufungua. Kuja hapa. Unaitwa nani? Ha? Lea. Nimekufungua in Jesus name. Inua huyu. Nani wewe? Fire! In Jesus mighty name. Kuja, nimekufungua. Njoo hapa. Njoo hapa. Leta mkono wake. Nimekufungua kuanzia sasa. Inuka. Inuka. Kuja hapa. In Jesus mighty name. Mwinue nimpe mkono mwingine. Touch in Jesus mighty name. Nitakukomesha. Go! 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 Out! Out! Toa hiyo roho ya mauti. Ondoa, speak. Go! Go! In Jesus mighty name. Out in Jesus name. In the name of Jesus Christ. Watch it. Nipe mama. Hii miguu inakuwaka moto
Ilianza na mikono.
na mikono.
Mbeleni nilikuwa silali. Ilikuwa ikianza hivi, nasikia moto, moto, moto kabisa. Nilikuwa naweka kitambaa ya maji kwa karatasi.
Una watoto wangapi mama?
Watoto watatu,
Tuache habari ya mtoto mmoja, watoto wako wote wako wapi?
wawili wako hapa, mmoja iko Garissa, mmoja iko Garissa, ameenda jana. Tulikuwa naye kwa hiyo harusi nilikuwa nakwambia.
Naombea hii nyumba yako. Naombea nyumba yako.
Basi niko na watoto watatu.
Watatu.
Mmoja ameenda kwa baba.
Mmoja alienda kwa baba. Naombea nyumba yako. Nyumba yako ina shida, ina vita vya kiuchawi.
Ina matatizo hata kile unapitia, hata watoto wako wenyewe pia hawana raha.
Mm.
Mama, ungeniitikia kwa sauti ningesikia vizuri.
Amen.
Amen. Ama ni wewe unadanganya?
Ah, ni ukweli kabisa. Ni ukweli kabisa.
Okay. Ni nani amekuleta hapa?
Kijana wangu.
Kijana yuko wapi?
Yeye ni Muislamu.
Ni Muislamu na akakuongeza ukaja hapa.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Naizunguka nyumba yako, nyumba yako ina shida, shida nyingi sana.
Mm.
Naleta giza tu katika nyumba yako.
Amen.
Hata maradhi Mungu naomba akuponye.
Amen.
Sawa?
Amen.
Nakwambia sasa hivi utapona sasa hivi.
Asante.
Si kesho.
Amen.
Out! Go! Ondoka! Ondoka kila maroho. Chomeka! Go! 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 Out! Go! Out! Toa hiyo manyoka! Toa hiyo! Toa hiyo! Toa hiyo! Toa hiyo! Go! Out! Go! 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 Fire! Out! Go! Go! Hey! Hey! Out! Piga! In the name of Jesus. Simama mama. Inuka. Na miguu yako. Njoo. Mama, wasikiaje sasa?
Sasa hivi sisikii baridi vile nilikuwa nasikia. Hata.
Kitu cha kwanza nafikiri mlikuwa mnaona ile gari yangu ilikuwa ikisimama pale, ile mpya. Ile ilikuwa na shida, nafikiri nilielezea hapa. Sasa Thursday katika ibada ya healing and deliverance, mtumishi wa Mungu hapa akawa amepewa message yangu na Mungu. Na mimi nikiwa pale nyumbani siku hiyo nikamwambia bwanangu, leo nitaenda kwa ibada. Mimi ninaona kuna kitu kiko wrong. Kwa nini inakuwa hivi na hatujawahi kaa hivyo? Hatujaifanyika hivyo siku zote. Tukitoa gari 3 days tunapata TLB. Mbona hii inaenda hata mwezi unaisha? Na ukienda unageuzwa, unageuzwa. Nikamwambia mimi nasikia moyo wangu naenda kanisani. Nikawa nimejitayarisha na sadaka nije dedicate. Kwa sababu alienda akamwambia afanye rebooking tena. Akafanya hivyo for the second time. Wakampangia Friday. Nikamwambia mimi Thursday ninaenda kwa ibada. Nataka leo nikutane na Mungu. Kumbe Mungu naye ameongea na mtumishi wa Mungu. Mimi niko njiani naja, kumbe napigiwa simu sisikii, lakini simu inalia, maana niko kwa pikipiki. Nikifika hapa nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikakaa. Baadaye mtumishi wa Mungu ndo akanielezea ile message Mungu amemuonyesha, amepatia kwa maono, na akaniambia kwamba gari yenu ilikuwa imefungwa, lakini hivi mami ninakuambia imefunguliwa, maana Mungu amenionyesha nimeingia kwa gari, nikatoka naye kwa geti, nikaenda nayo hivi, alafu nikamwambia bwanako aishike, na akaitoa kwa kasi sana. Na mimi nikaenda na hiyo message nikaamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata ukiangalia wakati Hana alipewa unabii na yule kuhani mkuu Eli, Eli wakati huo hakuwa in spirit, alikuwa kimwili, lakini Hana akaamini unabii, akaambiwa apokee kile anachokiomba. Mtumishi wangu aliponiambia alikuwa kwa madhabahu, nikaamini mtumishi kama ameingia kwa hiyo gari, mimi nimepokea uponyaji. Nilifurahia apostle, nilitoka ukihubiri, nikapigia bwanangu simu nje. Bwana Yesu asifiwe.
Ilikuwa mahali imekamatwa, nikang'ang'ana mpaka nikaitoa, nikaipeleka hivi, nikaonyesha nimerudisha. Kufika hapa nikamwambia bwanake, ingia kwa gari sasa uende kazi. Mimi nikamwambia mami, chukua hiyo message, ni Mungu amenipa na Mungu akiongea ameongea. Sasa mambo Mungu ameleta message Thursday, Saturday akaenda wapi? Kazi. Ameenda kazi, ameenda Taita akarudi. TLB imepatikana. Situmpatie Bwana makofi mazuri. Asante Mungu.
Mimi nilikuwa ninaumwa na kiuno, hata kuinama nilikuwa siwezi, lakini on Thursday nilipokuja hapa nikapata ukombozi na Mungu akanipona. Mtumishi wa Mungu, Mungu azidi kukuinua na azidi kukutumia zaidi. Amen.
Simama hapo. Hiyo kiuno imemsumbua kwa muda gani?
Siku 5.
Siku 5 akija anatembea hivi. Wale walikuwa kazi hapa, kulikuwa na vita hapa juu ya huyu. Geukia mwenzako mwambie, ukisikia inatajwa Thursday, wewe iangalie vizuri. Asante kwa uponyaji huo.
Amen. Bwana asifiwe. Ya, mimi namshukuru Mungu kufikisha leo, na ushuhuda wangu ni wa kuhusu haya maji. Nilikuja hapa kama wiki 2 zimepita, nilipata kazi lakini ilikuwa haina wateja. Lakini nilipotoka hapa nilibeba maji mpaka pale kazini, nikaenda nikanyunyizia kwa zile vitu zenye huwa tunatumia kuweka spirit na maji, nikaenda nikachanganya nao maji. Sasa nikaspray kwa vioo, kwa kiti na kwa mlango. Nashukuru kufikia saa hii nimefanya kazi, kwa sababu niliingia kwa hiyo kazi, niliingia hapo almost 2 weeks sikuwa nafanya kazi. Hata angalau mtu kuja kuuliza hapa kuna kinyozi ama hapa unafanya kazi gani, hakukuwa ingia mtu. Lakini after nimenyunyizia hayo maji, watu wakaanza kukuja, wengine wanakuja labda wananyolewa, lakini wanasema nitakuja. Kwa hivyo huo ni ushuhuda wangu, na Mungu alinisaidia saa hii ninajua kwamba Mungu ataniongeza zaidi. Pili, kwa hayo maji hivyo hivyo nilikuja nikachukua nikaenda nikamwaga kwa nyumba. Kwa hiyo plot yetu kulikuwa kuna panya wengi. Kwa juu ya ceiling kulikuwa kuna panya wakubwa wakubwa, huwa usiku wanapiga manduru, ni kama wanasumbua tu. Lakini after kumwaga hayo maji kwa ceiling za wengine ama kwa room za wengine huwa panya wanasumbua, lakini mimi kwa room yangu hakuingiangi panya, wala kwa hiyo ceiling yangu haigusani na panya. Alafu pia kulikuwa na, kwa room yangu kulikuwa na chungu chungu, ants wengi tu, walikuwa ukiweka kitu wanakula, wengine wanatembea tu kwa mara wamekuuma. Lakini nashukuru Mungu after kumwaga hayo maji au waliisha, wamebaki tu kidogo, unaona tu mmoja mmoja. Kwa hayo maji hivyo hivyo, ushuhuda wa tatu, kulikuwa na jirani yangu mwenye namuita grandmother. Ni jirani yangu kwa sababu mtoto wake aliolewa na mgoni yangu. Sasa alikuwa ni mgonjwa, aliletwa huko Mombasa, alitolewa nyumbani kwa sababu alikuwa ni mgonjwa. Moyo wake ulikuwa kuna mshipa mwingine umejipinda na umefura. Sasa na pia pafu zake lungs zilikuwa ziko na vidonda, alikuwa kupumua ni shida. Alafu ule mshipa kwa moyo ulikuwa unamletea shida, mara zingine anaanguka tu ana faint. Akaletwa tu Mombasa. Alipoletwa hiyo siku nilikuwa na hayo maji, nikaenda kwao hapo kwake nikamsalimia, lakini alikuwa ni mgonjwa kwa sababu ni mzee, mwili umedhoofika, hana nguvu, hata hiyo nguvu ya kusalimia ama ile kuongea ni ile polepole tu, kwa sababu.
Sababu ako na maumivu. Sasa alikuwa ameletwa Mombasa akafanyiwe scanning, achunguzwe, kwa sababu nyumbani alikuwa amepewa dozi, sasa alitumia, alafu ndio akapigwe picha kama anaendeleaje. Sasa nilipomwona ile hali aliyokuwa, kwa sababu ulikuwa ukimuuliza unaendeleaje, yeye alikuwa anasema tu mimi nangojea tu siku yangu niende, kwa sababu ni magonjwa mengi amenishika, lakini kwa huu sioni kama nitapona. Na kweli ulikuwa ukimwangalia hivi kwa macho haya ya mwili utaona huyu ni kama hatapona, kwa sababu alikuwa mwili ni mdogo, amepungua kabisa, ni mgonjwa. Sasa mimi nikachukua imani tu nikasema acha nimpunguzie haya maji atumie. Nikamwekea tu kama mifuniko minne ya zile chupa, nikamwekea kwa chupa, nikampelekea, nikamwambia haya maji nakupa na nimeyaona kazi inafanya, imesaidia watu wengi. Kwa hivyo tumia tu haya maji na ninaamini utapona, na hata saa hii utakapokunywa amini tu kuwa umepona, na hata kule hospitali ukienda kupimwa amini, mimi naamini hakuna ugonjwa yenye utaenda kupatikana kwa hiyo mwili wako. Alitumia tu yale maji, alikunywa. Hiyo ilikuwa ni asubuhi, mimi nikatoka nikaenda kazini. Niliporudi jioni, nilikuja nimempata, ambayo haikuwa ni kawaida yake kwa ile situation yenye alikuwa. Nilimpata tu nje akipiga story na watu, akicheka. Sasa nikamuuliza unaendeleaje? Akaniambia nashukuru, sasa hivi ni kama huo mwili kuna saa zingine nilikuwa naziona, lakini sasa hivi kama zimepungua, kwa sababu hata mate alikuwa anatumia glucose, huwa kuna vitu zinamshika mate, sijui inakuja nyingi nyingi, anasikia ile kama kutapika, lakini akasema the whole day hakusikia hiyo. Nikasema hiyo sasa ni kupona, umepona. Hata useme tu umepona, si useme niko na kada, sema tu umepona. Sasa nikaendelea kumuuliza. Sasa juzi nikamuuliza ulienda hospitali kupimwa? Akasema mimi hata sasa hivi sioni haja ya kwenda hospitali kwa sababu vile nasikia ni kama nimepona. Jana usiku nikamwelezea mimi yale maji yenye niliyachota nikakuletea, unaonaje tukaenda kabisa hapo kisimani? Akaniambia kwa saa hii niache tu, lakini nitakuja. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hilo, na Mungu awabariki. Amen.